Watu wa Sumve wanalo jambo lao ambalo wameniomba nije nikwambie Mheshimiwa Waziri kuhusu mambo ya maji. Katika jimbo la Sumve lililoko kwenye wilaya ya Kwimba, nadhani katika mkoa wa Mwanza ambao ukilitaja Ziwa Victoria unaongelea mkoa wa Mwanza kwa kiasi kikubwa, ni jimbo pekee ambalo halijui utamu wa maji ya bomba kutoka Ziwa Victoria. Mheshimiwa Naibu Waziri, nikiangalia katika bajeti zilizopita, kila mara mradi nafikiri namba 3403 ambao unahusisha kupeleka maji ya bomba kutoka Ziwa Victoria katika miji ya Sumve, Malya pamoja na Malampaka iliyoko kwenye jimbo la Maswa Magharibi kwa Mheshimiwa Mashimba. Huu mradi umekuwa unatajwa kila budget, unatengewa hii milioni 600, lakini haufanyiki. Sasa mpaka umekutwa na miradi mingine, naanza kuona Busega ambaye ni mjukuu wa Kwimba, tumemzaa sisi, anapangiwa pesa mabilioni. Mkoa wa Simiyu na wilaya ya Kwimba, hasa jimbo la Sumve, kijiografia, kihali ya hewa inafanana. Mradi huu wa kuokoa mazingira wa Simiyu, unapoenda Simiyu unaiacha Sumve, inakuwa si sawa. Watu wa Sumve tuna matatizo makubwa ya maji. Tunaomba sasa Mheshimiwa Waziri, mradi huu katika bajeti hii muweke pesa ambayo watu wa Sumve na sisi tutajiona ni sehemu ya Watanzania. Kwa sababu tuko kwenye wilaya ya Kwimba, lakini jimbo la Kwimba lina maji ya bomba kutoka Ziwa Victoria. Jimbo la Sumve hakuna. Mheshimiwa Naibu Waziri, uliwahi kuja kwenye ziara wilayani Kwimba, nikakuomba walau utengenezwe usanifu yale maji ya bomba katika tenki la lita milioni 2 mlioliweka kwenye mji wa Ngudu yaende walau kwenye kata za Lioma, Malya, Wala, ili kata zilizo karibu na mji wa Ngudu zipate maji ya bomba kutoka Ziwa Victoria. Lakini naona bado usanifu ni wa kupeleka kata zilizo kwenye jimbo la Kwimba, jimbo la Sumve tumeachwa. Naomba Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya watu wa Sumve, maji ya bomba kutoka Ziwa Victoria ndio yatatuokoa na matatizo ya maji. Jimbo la Sumve hata uchimbaji wa visima wamekuwa wakichimba wanakosa maji chini. Tuna shida, visima havijawahi kutusaidia kutatua hili tatizo. Tunapata visima vichache, lakini na vyenyewe havijengewi mfumo wa maji ambao utawafikia watu wote. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba katika jambo hili la maji kwenye jimbo la Sumve mtuangalie kwa jicho la pekee. Ninaunga mkono hoja kama nilivyosema, lakini ninahitaji sana tupate majibu yanayoeleweka, hasa kwenye mradi wa maji ya bomba kutoka Ziwa Victoria kwenda kwenye mji wa Malya, Sumve na Malampaka ambao utalisha vijiji vingi vya jimbo la Sumve na kuwa limepunguza tatizo la maji kwa kiasi kikubwa kwa watu wa Sumve. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jimbo la Sumve pia ipo miradi nimeona na kushukuru sana Mheshimiwa Waziri ya visima katika vijiji vya Ligembe.
Kengele imeshagonga Mheshimiwa. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Nasisitiza maji ya bomba kutoka Ziwa Victoria kwenda jimbo la Sumve hayaepukiki.
Aya, asante sana Mheshimiwa Anatropia.
Naomba mtusaidie.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.